CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Baadhi ya wanajeshi wa Ukraine walipatiwa mafunzo nchini Uingereza muda mfupi kabla ya uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, gazeti la The Times linaripoti. Mnamo Agosti 6, vikosi vya Ukraine vilianzisha shambulio kubwa zaidi dhidi ya ardhi ya Urusi tangu kuzuka kwa mgogoro huo mnamo Februari mwaka 2022. Licha ya mapema kusimamishwa kwa harakati za wanajeshi wa Kiev na jeshi la Urusi, bado wanaendelea kudhibiti maeneo kadhaa. Ukraine iliwatumia baadhi ya wapiganaji wake wenye uzoefu wa vita kutoka sehemu nyingine za mstari wa mbele, gazeti hilo la Uingereza lilibainisha katika makala iliyoandikwa Ijumaa hii. Mwanajeshi wa Ukraine aliyezungumza na The Times akiwa kitandani katika hospitali baada ya kujeruhiwa katika mapigano katika mji wa mpakani wa Sudzha huko Urusi, alisema kikosi chake kilikuwa kikilinda Volchansk katika mkoa wa Kharkiv wa Ukraine wakati alipoelezwa kuwa leo watavamia Urusi. Kwa mujibu wa makala hiyo, wanajeshi wa kikosi hiki walikuwa tayari ni wataalamu wa mapigano ya mtaani baada ya kushiriki katika mapigano ya damu zaidi ya mgogoro huo, ikiwemo mapambano kudhibiti eneo la kimkakati la Avdiivka katika Jamhuri ya Donetsk ya Urusi ambalo Ukraine ililipoteza mnamo Februari. Hata hivyo, The Times iliripoti kuwa mwezi mmoja kabla ya kutumwa Kursk, baadhi ya wanajeshi wa kikosi hicho walipelekwa nchini Uingereza ambako walipatiwa mafunzo kwa siku chache pamoja na wanajeshi wa Uingereza. Lengo kuu la mafunzo hayo lilikuwa ni mashambulizi kwenye majengo ya ghorofa, limeandika gazeti hilo. Maafisa wa magharibi wameonyesha msaada wao kwa uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk, lakini wamekanusha kuwa na ufahamu wowote wa awali au kuhusika na operesheni hiyo. Hata hivyo, mshauri mkuu wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Mikhail Podolyak, alidai mapema wiki hii kuwa kulikuwa na majadiliano kati ya vikosi vya ushirika, lakini si kwa kiwango cha umma kufahamu kuhusu shambulio hilo katika ardhi ya Urusi. Kwa upande wake, mshauri wa rais wa Urusi Vladimir Putin na aliyekuwa katibu wa baraza la usalama Nikolai Patrushev ameliambia gazeti la Izvestia Ijumaa hii kuwa uvamizi wa Kiev ulipangwa kwa kushirikiana na NATO na huduma maalumu za Magharibi. Aliongeza kuwa ilikuwa ni Marekani na washirika wake walioiweka serikali ya kihalifu katika uongozi wa Ukraine, wakati nchi za NATO zimeipa Kiev silaha, wakufunzi wa kijeshi na ujasusi wa mara kwa mara, huku zikiendesha vitendo vya neo-Nazi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Ijumaa hii kuwa tangu kuanza kwa uvamizi huo, Ukraine imepoteza hadi wanajeshi 2860 na vifaa vya kijeshi ikiwemo mizinga 41, magari 40 ya kivita APCs na vifaa vitatu vya kurushia roketi, vingi vilivyotolewa na Marekani aina ya HIMARS.
Get in the know, come on and get with us. We've